Yo bwana, msanii Yammy, Yammy mtazamaji ni msanii fulani hivi, nadhani itakuwa namjua huyu msanii, ila kama humjui basi picha zake nimeweza kukuwekea hapa ili uweze kumuona. Ni dada fulani mzuri tu, anapenda kuachia kitovu nje, huyu anajulikana kama vile Yammy. Bwana, angalia picha zake hizo, kama pengine namuongelea lakini humfahamu, angalia picha zake utakwenda kumfahamu Yammy ninayemzungumzia. Yaani pia Yammy ni dada mrembo kiukweli, alafu pia ameumbika kinoma noma. Ni msanii wa Nandy huyu ambaye yupo kwenye lebo ya African Princess, anajulikana kama vile Nandy, huyu Yammy. Lakini sasa mtazamaji, mambo yamekuwa makubwa sana kwa kitu ambacho kimeweza kumtokea huyu Yammy. Nitakwenda kuelezea ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kumtokea, lakini kabla sijakuelezea, ungependa uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Umbea Media TV inayozidi kukuletea madini kamili na inayozidi kukupa burudani za kila kukicha. Yaani mambo yanazidi kuwa makubwa mno. Hakikisha umesubscribe ili tuweze kukwenda wote na uweze kunisupport katika channel ya Umbea Media TV. Sasa bwana, huyu Yammy kama kawaida nimekuambia ni msanii wa Nandy na baadhi ya nyimbo ameweza kufanya na Mbosso kama vile Nibusu, aliweza kuimba na Barnaba pia, tena wakaja kuimba wote Barnaba, Mbosso na huyu Yammy. Ikaja ikavuma kuwa Yammy ni mpenzi wa Mbosso, lakini haikuwa kweli. Sasa hivi wacha nikueleze mambo yaliyomkuta huyu Yammy. Sasa hivi Yammy ameweza kuvunja mkataba na kwenye lebo hii ya Nandy ambayo inajulikana kama vile Nandy ambayo inajulikana kama vile African Princess, ameweza kuvunja mkataba. Sababu za kuvunja mkataba nitakwenda kuelezea mtazamaji. Lakini amevunja mkataba kwa milioni 100 tu, japo wengine kule wakitozwa milioni 500, wengine wakitozwa bilioni 1, lakini yeye kwake amevunja mkataba kwa milioni 100 tu na kuwa msanii huru sasa. Kwa sasa anamhitaji kwenye show zake, sio lazima afikie Nandy wala Bilnass, bali anaweza kumfikia Yammy mwenyewe, sababu sasa hivi ameweza kuwa msanii huru kabisa kabisa ambaye anajitegemea, hayuko kwenye record label yoyote. Alikuwa kwenye record label ya Nandy, lakini baada ya kuvunja mkataba sasa hivi amebaki tu yeye kama yeye. Kwa hiyo yoyote anayemhitaji basi anaweza akamfikia, si tena anamhitaji kimapenzi. Najua wengine mnaelewa mambo yenu hapa, yani yoyote anayemhitaji kwa mambo ya biashara ya mziki. Wacha niongee hivyo ndio ili tuweze kuweka sawa. Yoyote anayemhitaji kwa mambo ya biashara ya kimziki basi anaweza akamfikia Yammy ili wakaweza kuongea mambo yakawa yanaenda vizuri sana. Kama kawaida nimekuwa nimekueleza, nitakwenda kueleza ni sababu gani hii ambayo ilimfanya Nandy, samahani, ilimfanya huyu msanii wa Nandy ambaye anajulikana kama vile Yammy kuvunja mkataba. Ni kuwa kuna tetesi kwamba hizi ni za chini ya maji, lakini mtazamaji, yani haya ni madini nimeyatoa huko chini ya floor kabisa, yani chini ya carpet. Kuna tetesi zinasema kwamba Nandy alikuwa anamshuku sana huyu Yammy kuwa anachepuka na Bilnass. Hakuna uhakika kamili, lakini inasemekana Yammy alikuwa anachepuka na Bilnass, ambapo Bilnass ni mume kamili wa Nandy. Sasa mambo haya Nandy akaona mambo haya siwe mengi, sababu itakuja kuleta mvurugano hapa katika familia hii, sababu Yammy ni msichana mdogo sana na Nandy ni bosi wake. Sasa Nandy akaona mambo yasiwe mengi, kusije kuwa na vita baina yake na mfanyikazi wake. Ikaamua tu aweze kuvunja mkataba wa huyu Yammy. Yani Yammy mwenyewe ndio akavunja mkataba, sio Nandy. Yammy mwenyewe ndio akaamua mambo yasiwe mengi, wacha avunje mkataba, kila mmoja ashike 50 zake, yani kila mmoja awe anafanya kazi kivyake, sababu haya mambo kama haya yanaweza akafanya akakosana.
Bwana, kumbe huyu Bilnass huyu anajifanya mzee wa swala tano, kumbe anakula vitu chini ya maji. Lakini unajua hakuna siri duniani. Siri ni yako peke yako. Mkizidisha wawili, ukizidisha mwingine, basi hapo sio siri tena. Ipo siku tu itafahamika. Ndio mambo kama haya bwana, tumekuja kuyajua. Kumbe Bilnass alikuwa anachepuka na Yammy chini ya maji wakati huku hatujui. Ila mzee wa Umbea Media TV nimeenda kuchimbua machimbo huko na nikapata kweli kabisa Bilnass hajafanya poa hapa. Bilnass hajafanya poa, anataka kukula wafanyikazi na bosi mwenyewe. Bwana, huyu Bilnass naye yupo kama vile vile tu Konde Boy. Sasa mke anaye, lakini anataka kuchepuka na mfanyikazi wa mke wake. Hapa nahisi kwamba Bilnass ameweza kuzengua kidogo. Sijui mtazamaji unahisi kama mimi, kama unaona Bilnass hapa ameweza kuzengua, basi nidondoshee comment pale kupitia comment section, bwana kapate kunambia kwamba Bilnass atakuwa ameweza kuzengua hapa. Ila kuna wale mashabiki ndaki wa Bilnass bado unaona wana comment pale wanasema Bilnass hajazengua bali ameweza kutuwakilisha vyema. Bwana, hawa itakuwa ni vijana wa hovyo hawa wanaoachilia comment kama hizi, lakini mimi nahisi ya kwamba Bilnass hapa ameweza kuzengua kiukweli kweli, haikutakiwa aweze kufanya vitu kama hivi. Bwana, Umbea Media TV ndio inakuletea habari hizi kutokana na dunia hii nzima na kutokana na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo basi usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa rafiki zako pia.